Tafadhali dereva simama. Kunja
Mombasa oye! UDA oye! Sarai oye! Mimi kwa majina naitwa Mohamed Mwahima, Director Coast Water, na pia vile vile ni mbunge mtarajiwa wa chama cha UDA Likoni 2027. Leo tumekutana hapa kunani vikali wale waliosema kwamba Hassan Sarai aresign kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Sisi tunasema aresign na tunamsupport. Matamshi aliyosema yanatusaidia sisi wa pwani, yanasaidia Wakenya wote, kwa sababu juzi ziara ambayo rais wetu Bwana Ruto alikuwa hapa Mombasa, tulifurahi sana sisi kama wapwani kwa kuwa tumeanza kupatia mashamba yetu title deed. Hilo ni jambo zuri sana, lakini kwa kuwa haya matamshi ya Bwana Sarai yasaidia Wakenya wote, kwa sababu hata kule Central, hata kule Central pia wao kuna jambo kama hili hapo sana, kwa sababu kuna watu mashamba yao pia yamechukuliwa na tukaona wakaletwa kule Lamu. Pia vile vile kule Ukambani kuna watu mashamba yao pia yamechukuliwa, tukaona wakaletwa kule Shimba. Kwa hivyo sisi tunasema twamsapoti Sarai na Wakenya wote kwa jumla. Wacha rais atupatie title deed, sio kwetu peke yake, Kenya nzima. Kwa hivyo sisi tunasema Sarai aresign. Sarai hoye! Tunamsapoti Sarai, tuko na Sarai. Sisi tunamshukuru Bwana Ruto kama rais wetu kwamba ameunganisha Wakenya wote, Wakenya sote tuko kitu kimoja. Na sisi tunasema Sarai aresign na Ruto ni two term. Sarai asiresign, aresign, asiresign. Asanteni sana kwa hayo machache. Asante, asante. Tutampatia Mheshimiwa Abdulswamad aongee matatu.
Pwani hoye! Mombasa hoye! Pwani hoye! Sarai hoye! Furaha tunakwenda Mjengo. Tunaambia hakuna mahali Sarai anaenda. Sarai haendi popote, anaongea yale ambayo watu wengi wanakubaliana nayo. Tukubaliane kwanza kwamba Sarai alikuwa ni human rights defender na mtu yeyote ambaye anapigania haki za binadamu hajui kabila, hajui dini, hajui rangi. Kwa hivyo leo hatuwezi kuja kusema kwamba Sarai ana ukabila. Ninakubali kwamba Sarai hana ukabila? Ako na ukabila, hana ukabila? Anatupenda Wakenya, hatupendi? Kwa hivyo sisi tunasema wale ambao mnataka Sarai aresign, tafuteni kazi ya kufanya. Hakuna pahali ambayo Sarai anaenda, atabaki hapo na kuongoza. Sarai atasimama gavana na atabaki SG ya chama tawala cha UDA. Jambo la pili, Sarai juzi ametoa clarification, akasema kwamba it was quoted out of context. Alafu kuna watu wawili watatu kutoka sehemu fulani Kenya hii wanasema kwamba Sarai hawatakubali apology yake. Mimi nataka kuwauliza, sisi binadamu kila siku tunamkosea Mwenyezi Mungu, si kweli? Tukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha, anatusamehe hatusamehe? Sasa wewe binadamu mwenzako akikuomba msamaha unakataa, kwani wewe nani? Lazima ukubali kwamba ameteleza na ameomba msamaha. Actually si msamaha, it's a clarification ambayo ni clarify. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hakuna pahali Sarai anaenda, atabaki hapo, yeye ni wetu na tunazidi kusimama na yeye. Sarai oye! Sarai power! Sarai power!
Mimi nasimama kule Mtongwe Ward. Na leo tuko hapa kwa ajili ya SG ambaye ni Mheshimiwa Hassan Omar. Sarai ameanza kutetea haki za kibinadamu.
Wakati alipoenda mambo ya politics na alipotaja kwamba shamba ya Reveswe hapa ametaja kabila fulani, alitaja watu ambao wanaibia wananchi mashamba, na alisema alitetea Kenya as a whole, hakuwa anatetea mashamba yake, Sarai hana mashamba. Kwa hiyo sisi kama watu wa Pwani, hiyo kabila ambayo inaongelea SG ikae ikijua kuwa Sarai akona watu wake na tutasimama na yeye mpaka mwisho. Kwa hivyo alitaja wingi wa mashamba, na kama kiatu kilikutosha kivae, lakini hata yeye kuogopa, ataendelea kutetea mashamba. Wapi tu ya William Samoei Ruto?
Asante dadangu, organizing secretary wa UDA.
Mombasa oye! UDA oye! Sarai oye! Basi tunasema hivi, saa hizi SG ameagiza kitu kidogo, Sarai anaweza kuliwa. Sasa tunasema apewe USG na apewe pia waziri wa lands walie vizuri. Sarai anaweza kazi, ndio maana wanalia. Wamekuwa wakitumia mashamba na sasa imefika mwisho. Tunasema mambo ya shamba zetu hazitaenda tena, na tunasema Sarai atazidi kutetea watu wa pwani, na tunasema zaidi ya yote, hata waziri wa maji tutampa Sarai. Sarai oye! Sarai oye! Sarai oye tena! Asanteni sana, Mungu awabariki na tuko na Sarai mpaka kieleweke.
Asante, asanteni sana. Yangu yatakuwa machache, mengi wameongea hawa ndugu zangu pamoja sote kama viongozi wa UDA hapa Mombasa, na tunataka kupeleka ujumbe huu, tunataka kupeleka ujumbe huu kwa wale watu ambao hawaamini viongozi wa pwani kwamba wanaweza ongoza. Kuna wale watu hawaamini kwamba viongozi wa pwani anaweza kuwa Secretary General wa chama tawala UDA. Tunawapa warning na si tafadhali. Tumeona hiki chama cha UDA ni chama cha national. Nataka mnisikize vizuri ndugu zangu, hiki si chama cha ukabila. Party leader ametoka Bonde la Ufa, Deputy party leader Kithure Kindiki ametoka Mount Kenya West. Deputy party leader tu yours truly Issa Timamy ametoka marginalized Lamu County. Na kijana mzee ndugu baba wetu Hassan Omar ametoka Mombasa. Tena tukiangalia hapo Treasury ametoka kule Kisii, Nyakundi. Tena mimi ni Mkamba Mtungo wa Mbua, pia sisi tulipewa donge la UDA. Kawaya ndio organizing secretary, na Mombasa mimi ndimi secretary general. Tunawaambia hivi vyama vya kabila, sababu Jubilee tumeona party leader ni wa kutoka pande moja na secretary general ni wa pande moja, sitaki kuwataja. Tumeona chama kingine sijui kinaitwa DC whatever, pia party leader ni wa kutoka pande moja na SG wao wametoka pande moja. Wanataka kufanya UDA kama chama cha village, ati kumharibia jina, apeane kwa wale wanaomezea mate wa kutoka pande hiyo. Tunasema shetani ashindwe, ashindwe, ashindwe. SG lazima aheshimike. Nataka kusema hivi, tumeenda by election hii Kenya yote na SG amedeliver 100% with military precision. Tuna win, tunashinda, tunashinda, tunashinda. Kwani sisi tumefanya nini? Kwani ni kipi tumeongea kikaongewa na wengine? Kwani mbona mnatudharau? Jaribini tena mtoe wewe, sijui unaitwa sijui Kamukunji, sijui Kauganja, sijui Kanani, utoe tena press conference, tunakufuata huko Nairobi, tunakuchukua juu juu kama helicopter. Sisi ndisi kama troopers wa UDA, na hatutakubali chama kitaliwe kama village party. Asanteni sana. Naomba ndugu zangu wawili waongee hapa.